Ni aya gani tulizozisoma ili tupate kujua lengo letu? Wala tankihu lmushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Bwana Mtume anaambiwa sasa na Jibril, jawabu la alokuuliza sahaba wako Murthad, mwambie mtu akishatoka katika ushirikina kaingia katika Uislamu, kesha silimu, hafai tena kuwa wanawake wa kishirikina, hafai tena kumwoa mwanamke kafiri ambaye la tadinu bilislami dina wala taarifu alkitaba wala aliman. Sasa huyu anakuomba akamuoe mwanamke, kwanza sifa yake moja, mushrika, ni mshirikina. Sifa yake ya pili, mwanamke huyo baghia, ni hawara, ni kahaba. Sasa anataka umpe ruksa kwenda kumwoa mushrika tena kahaba. Sasa sisi tunampa maelezo katika kitabu, mwambie yeye na watakaokuja baada ya hao, kwa sababu itakapokuja Qur'ani ikizungumzia mtu mmoja huwa ni watu wote. Katika usulul fiqh, katika lugha wanasema al-ibra liumumi lafdhi la likhususi sabab. Ibra inakuja kwamba sio kwamba maadamu aya imeshuka kwa sababu ya huyu tu basi ndo yake tu, la, anasema liumumi lafdhi, kinachozingatiwa ni kile umum, kwamba la tunkihu au la tankihu, musioe nyote. Ile jama ndio inachukuliwa pale. Hii haikwenda tu kwa sahaba yule tu, bali inakwenda kwa kila mmoja katika Waislamu. Anataka kufungua masikio hapa asikize Mungu anasema nini kuhusu habari hii. Kwa hiyo Mungu anatuambia nini? Murthad anaambia wala, sikilizeni kabisa, la tunkihu almushrikati, msiwaoe wanawake wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, hata yu'min, labda wakibadilisha ushirikina wakaeka alama ya imani ya kumwamini Mola wenu. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, na kijakazi mwanamke alomilikiwa, labda mtumwa alokuwa ni dhaifa kabisa, basi kama unataka kuoa huyo ni bora kwenda kumuoa huyo min mushrikatin, kuliko kwenda kumuoa muungwana alokuwa ni mzuri wa sura na ana hadhi na mali, lakini mushrikatin walau ajabatkum, hata kama atakupendezeni kisura na kihali na kimali na kila kitu, lakini maadamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu keshapiga X wasioane. Sasa angalia Waislamu, hii hatari moja iliyovamia ulimwengu wetu wa Kiislamu. Hii aya kama haipo kabisa, hii aya kama haionekani kabisa, vijana wetu wa Kiislamu walikuwa wanaume walivyoshadidia kuwaoa wanawake wa kimushirikina, maana mushirikati, na vile vile mushirikina wao kuwaoa wanawake zetu wa Kiislamu, kana kwamba aya hii haionekani, au tunaweza kusema kwamba watu aya hii tarakuha waraa dhuhurihi, wameiacha nyuma ya migongo yao. Leo utakuta mtu mwanamume ambaye ni mushrik anakuja kumwoa mwanamke wa Kiislamu, eti anamchukua na baba wa Kiislamu yuko radhi, anampa yule kafiri au mushrik binti yake na mtoto wake, akiwa na moyo safi kabisa. Na vile vile zisomeni hizi aya ndugu zangu Waislamu, wala la tunkihu almushrikati hatta yu'min, musiwaoe wanawake wa kimushrikati mpaka watakapoamini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, na mwanamke ambaye mnamuona nyinyi hafai kuwekwa katika fungu la ndoa kwa sababu ya ubaya wa sura yake, au kwa sababu ya hali duni ya maisha yake, au kwa sababu ya utumwa wake, au kwa sababu ya kumilikiwa wake, lakini kwa sababu ni Muislamu na ni mu'mina, Mwenyezi Mungu anasema huyo ni bora kuolewa min mushrikatin, kuliko mwanamke aliyokuwa anamshirikisha Mungu, walau ajabatkum, Hata kama atakupendezeeni mushrika yule. Sasa baada ya kuzungumzia kwa wale wanawake, sasa anazungumzia wanaume. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, na nyie wanaume wazee msiwaozeshe binti zenu wanaume wa mushrikina mpaka watakapoamini Mwenyezi Mungu. Wala abidun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, na mtu alokuwa mtumwa lakini Muislamu mu'min ni bora huyo kuozeshwa kuliko yule mushrik ambaye ni kafiri, japo atakupendezeni. Kwa nini haya yote Mwenyezi Mungu unatukataza? Anasema ulaika yad'una ila an-nar, hawa mnaowaozesha nyinyi wakati si Waislamu wanalingania watu kuwapeleka motoni. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhni, na Mwenyezi Mungu analingania watu kuwapeleka peponi. Sasa kuna tofauti, wao mkiwaozesha wana malengo yao, lakini Mwenyezi Mungu ana malengo yake. Malengo yake ni kuwaingilia, ni kuwapeleka watu waifuate njia ya peponi. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati biidhni, na Mwenyezi Mungu anawaita watu na kuwalingania katika pepo na maghfira. Wayubayinu ayatihi linnas, na Mwenyezi Mungu anazibainisha aya zake kwa watu. Hizi ni aya ziko wazi kabisa. Baba baadaye akizisoma aya hizi, akija mtu kwake, mimi namtaka binti yako, lazima muulize maswali haya: fi ayi dinin ant, wewe dini gani kwanza? Ala, mimi sina dini. Basi hata kama atakuja na nini, maadamu hana dini ni mushrik, Mwenyezi Mungu anasema msiwaozeshe. Lakini ndivyo tunavyofanya. Baba labda kakabidhiwa, kapewa kazi na bosi wake, yule bosi sio Muislamu, basi zawadi yake anampelekea mtoto wake wa kike. Hii ishawahi kutokea, sio kwamba ni propaganda. Kuna mzee mmoja kapewa kazi, alipopewa kazi akasema kanifanyia kitu muhimu sana katika maisha yangu. Akamchukua binti yake alikuwa hajafika umri wa miaka 20, akampelekea bosi yule, akasema hii zawadi yako, fanya unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu amenipa kazi. Hali kama hii Waislamu, aya hizi zilizokuwa ziko wazi katika kitabu cha Qur'an zinatuonesha kwamba sisi tuko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Kama tutakuwa hatuzisomi na kuzifuata, hatuna faida yoyote ya kuwepo katika ulimwengu. Tu Waislamu wa majina tu. Baba anamtoa binti yake, anasema chukua ufanye unavyotaka. Na yule mtu wacha kwamba angekuwa ni Muislamu, hata kama ingekuwa ni Muislamu ingekuwa haifai. Pamoja na kwamba sio Muislamu yule bwana kampa, sio kwa ndoa, kampa afanye naye ufuska anavyotaka, maana yake bali maana yake kapindukia mipaka. Sisi tumeambiwa tusiwaozeshe, yeye kachukua kampa tu hata bila ya ndoa. Ile kuozesha pia hakutaka yeye, kampa tu, chukua huyu atakufaa. Kana kwamba alimwambia namtaka binti yako baada ya kukupa kazi, lakini kafurahi mwenyewe, akaona hili ndio jukumu ambalo akilifanya atalipa fadhila alizofanyiwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tunkihu, wala msiwaozeshe nyinyi auliyaul umur, na nyie wanaume kuwaoa kuwaozesha wanawake watoto wenu wa kike wanaume mushirikina, hata yuminu, labda wakibadili dini, wakitoka katika ushirikina au wakiacha upagan wakarudi wakawa Waislamu. Alafu hapa kuna kitu kimoja, kitu ambacho tunataka kukizungumzia hapa ni kwamba Uislamu unaruhusu Waislamu kuwaoa wanawake wanaoitwa kitabiyati. Yani Mwenyezi Mungu hapa amekataza sisi kuoana na mushirikina. Mushrik ni mshirikina na watu wasiokuwa hawana dini. Lakini watu waliopewa kitabu wakawa wana dini, na kitabu hiki labda kikawa ni Taurat au Injil au Zaburi, hawa watu Waislamu wanaruhusiwa kuwaoa, lakini wao hawaruhusiwi kuwaoa Waislamu. Hii inatakikana kuwa wazi kabisa.
Na ruhusa hii imetoka wapi? Ruhusa hii imetoka katika kitabu, katika Suratul Maida. Ukifungua aya ya 5 katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anasema wal muhsanat, na wanawake ambao kwamba wamejizuia na machafu, minal mu'minat, miongoni mwa wanawake wa Kiislamu ni halali kwenu nyinyi Waislamu, yani mkiwaoa. Kisha anasema wal muhsanatu minal ladhina utul kitab, wal muhsanat min alladhina utul kitab, na wanawake walijizuia na machafu miongoni mwa wale ambao wamepewa kitabu, vile vile ni halali kwenu nyinyi Waislamu. Lakini halali wakati gani? Idha ataitumuhunna ujurahun, mtakapowalipa mahari yao kisha ndoa ikasimama. Tena wawe na sifa hiyo, na sifa yenyewe ni muhsinina ghaira musafihina wala muttakhidhi akhdan, muwe nao katika hali ya sheria na ya ndoa, sio kuwachukua mkenda mkakaa nao mkawaeka kinyumba. Sasa Waislamu wanaruhusiwa kwenda kumwoa mwanamke wa Kinasara au wa Kiyahudi kwa maana hiyo. Lakini sasa kuna ikhtilaf baina ya wanachuoni. Je, hawa wa siku hizi hawa, kasema mtu kamchukua mwanamke kamuoa kwa sababu ni ahli kitab. Wanachuoni wanasema ahli kitab sio wamishonari. Hawa baadhi ya watu miongoni mwao wanadai kwamba wao ni watu wa kitabu, lakini vile vile Abdullahi ibn Umar anasema mimi sijaona shirki kubwa kama kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mtu akidai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu alafu anasema yeye ni ahli kitab, alafu eti Muislamu akamuoe yule, sasa itakuwa ni ipi shirki ile iliyokatazwa kule na shirki hii ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu wakati Allahu wahidun, Allahu ahadun, lam yalid wa lam yulad? Sasa ina maana kwamba ahlul kitab ni wanawake wasiokuwa hawa wameshinari, ni manasara ambao wana dini ya kitabu cha Taurat na Injili kama ilivyokuwa safi kabisa. Kwa hiyo Muislamu anafaa kwenda kumwoa Myahudi, anafaa kwenda kumwoa Mnasara, na vile vile katangaza zaidi ya ndoa. Mwenyezi Mungu anasema wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu nyinyi Waislamu ni halali kwa wao. Wa ta'amuhum hillun lakum, na chakula chao wao ni halali kwenu. Ina maana Myahudi na Mnasara akichinja, sisi tunafaa kula na wao vile vile sisi tunafaa kula chakula walichochinja wao na sisi tunatumia. Lakini vile vile kukae kwa shuruti. Wakasema kama mtu ahlul kitab atachinja akataja jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu, haifai kula chakula kile. Lazim awe atachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chakula cha watu wengine ambao sio Mayahudi au Manasara, yani ahlul kitab, Muislamu anaruhusiwa kula lakini sio cha kuchinja. Iwe labda ni chakula kapika ambacho sio cha kuchinja, cha kumwaga damu, na vile vile kiwe kimehakikishwa kimetokana na hali gani. Katika madhhabi ya Ahli Sunna ikhtilafu zipo nyingi, alhasili masala ya ikhtilafia, lakini sisi tunarudi katika qalbul mawdhu. Mwenyezi Mungu anasema wala tunkihu, na vile vile msiwaozeshe wao, msiwaoe almushrikina, wanaume waliokuwa mushrikina, hata yu'minu, mpaka watakaposilimu na kuwa waumini. Wala abidun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum, na jitu lilokuwa mtu alikuwa mtumwa akawa sio mtu alikuwa na mali wala uzuri, nyie mkamdharau kwamba hafai kuoa au kuozeshwa, Mwenyezi Mungu anasema huyo ni bora kuliko yule kafiri au mushrik alokuwa na uwezo au ana uzuri au ana hali nzuri, mkaona nyie ndo anafaa kuozeshwa kwa sababu ya uwezo wake, huyo hafai kwa sababu ya ushirikina wake. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-janna. Sasa tunauliza swali, ni wangapi miongoni mwa dada zetu walioolewa na mushrikina? Au ni wangapi miongoni mwa ndugu zetu wa Kiislamu wa kiume waliowaoa mushrikati, tena bila ya huruma? Sisi tuna jamaa zetu wengi wamehamia katika sehemu za Europe na Marekani na wapi na wapi. Sasa tuulizane, ni wangapi waliowaoa Mushrikati kule ambao sio ahlul kitab kama tulivyodai. Sababu hiyo ahlul kitab yenyewe baadhi ya ulama wanatuambia asiwe ni missionary anayesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wakati ya shirki. Hiyo ndio shirki yenyewe ambayo imekatazwa katika Qur'anul Karim. Na ni wangapi miongoni mwa dada zetu nao waloolewa na washirikina ambao wako katika hali ya shirki tamu? Sasa nani alokaa akafikiria kuhusu suala hili au akashauriwa akatoa advice gani kuhusu habari hii? Tunawaacha wanaolewa au tunawaacha wanaoa mushirikina, na sisi pengine tunahudhuria katika harusi zao na tunawabarikia, na pengine harusi hizo zinafanywa katika sehemu za ibada zao bila ya ghera wala bila ya kusikitika. Hali inakuwa mbaya kila kukicha. Kwa hiyo Waislamu wanatakikana kubadilisha tabia kwa wadada zao kuolewa na watu wasiokuwa na dini na wao kuoa wanawake wasiokuwa na dini. Bwana Mtume SAW salam kamwambia Murthad ibn Abi Murthad, Mwenyezi Mungu kisha hukumu hapa, huyu Anaq ni mwanamke mrembo, lakini kwanza ni malaya, alafu kitu cha pili ni mushrika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema la tatazawajuha, usimuoe mwanamke kama huyo, ila hizo zote anazo yeye, tafuta mke mwingine uoe, kama yeye usimuoe. Aya ya 20 220 imekwisha. Chini kidogo kuna aya nyingine. Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka anil mahid. Kamaliza kuzungumzia sheria ya nani aolewe miongoni mwa watoto wa kike na nani aoe mtoto wa kiume. Kaja katika suala la damu ya haidh. Damu ya haidh ni damu ambayo inampata mwanamke, ni dauru ya kila mwezi ambayo anaipata mwezi mara moja au mara mbili, mara nyingine kwa muda wa siku 7 pengine, au wengine 14 na wengine labda zaidi ya hapo. Sasa Mayahudi na Manasara ambao wamepewa kitabu kabla yetu sisi, wao mwanamke alikuwa akipata damu ya haidh, kwanza ukikaa pamoja naye umenajisika wewe. Ukikaa katika kitanda au kiti alichokalia siku 7 utakuwa najis. Ukila chakula alichopika vile vile. Manake walikuwa wakitengwa total, wanawake walikuwa wanaingia katika damu ya haidh, hawakai nao, hawali nao, hawalali nao, hawatumii vitu walivyokuwa wanatumia. Alhasil, mwanamke akipata damu ya haidh anatengwa hata katika society asionekane mpaka atakapotahirika. Sasa Waislamu walipoingia katika Uislamu ndani ya dini ya ambayo imetangaza Mtume Muhammad, ikawa nao vile vile wanaanza kufuata mambo kama yale. Sasa ikabidi waulize swali kumuuliza Mtume, sisi tunafanya hivi lakini ni sawa? Kamuuliza, ya Rasulullah, wake zetu wakiingia katika damu ya haidh tufanye nini? Tufanye kama wanavyofanya Mayahudi? Za Mayahudi walikuwa wakiishi na Waislamu katika mji wa Madina, Banu Qainuqa na Banu Nazir na Bani Quraiza. Sasa Waislamu wanaona wanavyoishi Mayahudi na wake zao, wanaona. Sasa Mtume akaulizwa, tufanye nini wanawake zetu wakiingia katika damu ya haidh? Tuwatenge kama wanavyotengwa na Mayahudi na Manasara? Wala Mtume alikuwa yeye hana jibu mpaka atakapoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda mchache Jibril akashuka akamwambia Mtume, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha, na wanakuuliza hao kuhusu damu ya haidh, waambie hiyo damu ya haidhi ni udhia. Udhia maana yake uchafu. Wala taqrabuhunna hatta yathurna, na tunawaambia kama damu ya haidhi ni udhia, basi wasiwakaribie wanawake kwa kuwaingilia tu mpaka watakaposafishika. Sasa Qur'ani ikaachana na mambo mengine yote, ikataja kitu kimoja tu kwamba sio kula naye wala kulala naye wala kucheza naye wala kukaa naye katika nyumba. Hayo yote yanaruhusiwa kufanya, isipokuwa linalokatazwa kufanya na mwanamke huyo ni kumuingilia tu wakati anapoingia katika dauri yake ya haidh. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja sasa wenye kuuliza akamwambia, taala, Saaltumuni anil haid, mmeniuliza kuhusu damu ya haid. Mimi nasema if'alu kulla shay'in illa nikah, yani fanyeni kila kitu mnachotaka kukifanya kwa wake zenu isipokuwa tendo la ndoa peke yake, yani nikah kwa maana ya jimaa. Yani fanyeni kila kitu kilichokuwa kinafaa kukifanya kwa mke wako, kama ni kula naye, kama ni kulala naye, kama ni kula chakula alichopika, kama ni kukaa katika kiti alichokaa pamoja naye au kitanda mlicholala, haya yote ruhusa kufanya, isipokuwa ambalo mnakatazwa kulifanya ni kumuingilia tu katika sehemu na katika wakati ambao mwanamke anapata period. Hii likaisha. Qur'ani inaongeza zaidi, qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid, waepukeni hao wanawake wakati wa damu ya haidh, waepukeni, sio kuwaepuka kuwahama, kuwaepuka katika ile sehemu, yani kutoitumia katika nyakati zile za siku 7 au 14 au zaidi ya hapo. Fa'tazilu nisaa fil mahid. Tena angalia Qur'ani ilivyokuwa na miujiza. Wayasalunaka anil mahid, kilma cha mahid kinakusanya maana tatu. Kinakusanya maana ya kwanza damul haid, maana ya pili zamanu dam, wakati wa damu ya haid, maana ya tatu hukumu ya damu ya haid. Kwa hiyo Qur'ani hapa ilikuwa iseme wayasalunaka anid dami wa zamanihi wa makanihi, lakini Qur'ani kwa kuwa ni miujiza ikazungumza kilima kimoja tu kikakusanya maneno yote matatu. Sasa haikusema Qur'ani wanakuuliza kuhusu damu ya haidh na zama za damu zinapotoka na mahali panapotoka damu ya haidh, haikutamka hayo yote, ikasema kilima kimoja tu, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh na wakati wa damu ya haidh na mahali panapotoka damu ya haidh. Qul huwa adha. Sasa majibu yake lazima nayo yawe matatu. Kama amekuuliza kuhusu damu na wakati wake na mahala pake, lazima kuwe na jibu la damu na la zamani na la mahali panapotoka damu ya haidh. Sasa zote hizi zikajibiwa katika aya moja tu. Ama kuhusu damu, qul huwa adha, kama ni hiyo damu waambie hiyo damu ni udhia, ni uchafu. Au kuhusu wakati, fa'tazilu nisaa fil mahid, kuhusu ule wakati wa siku 7 au 14 waepukeni, musiwe karibu nao kuhusu kitendo kile. Ama kuhusu pale mahali panapotoka ile damu, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Angalia manake diqqatul Qur'an al-Karim, angalia balagha ya Qur'an al-Karim. Jibu moja tu limezua mambo matatu na yote yamejibiwa katika aya moja. Sasa Waislamu walikuwa wakisikia Qur'ani inasomwa, manake nyoyo zao zinaburudika kabisa, manake wanaona Mwenyezi Mungu anaweza kutumia jawami'ul kalim, kilima kimoja tu hiki kimeleta maana ya damu, imeleta zama za damu, imeleta na mahala pa damu, na zote hizi zimejibiwa katika aya moja. Damu ya hedhi ni udhia Waislamu. Usijifanye una shahawa nyingi mpaka unamtaka mkeo wakati wa damu ya haidh, kwa sababu unapomwingilia mkeo katika zama za damu ya haidh kuna madhara aina mbili mazito mno. Na dhara la kwanza, mahali ambapo unaingilia na kuna wakati kuna damu inatoka, inasababisha kuingia utasa katika mayai ya mke, na vile vile viungo vya kuingiliana. Kiungo cha mwanamume vile vile kinaingilia na jurthuma ambayo vile vile inaweza kufika katika sehemu ambazo ni muhimu kwa mwanamume mpaka ikasababisha utasa vile vile kwa mwanamume na kwa mwanamke wakati wa damu ya haidh. Kitu cha pili vile vile inaweza kusababisha maradhi kama mfano wa gonoria wakati unapomuingilia mwanamke katika damu ya haidh, kwa sababu ni udhia, na udhia ndani yake lazima kuna vitu vinavyoudhi. Inawezekana kukawa kuna jurthuma au kuna Vijurthuma, manake virusi, sio virusi vya ukimwi, vidudu vichafu vichafu vinaweza kuingia katika udhu tanasuli, kiungo cha mwanamume ambacho kitaingia kirusi kile kipenetrate mpaka katika sehemu ambazo zinaweza kutoa mtoto zikadestroyiwa na kirusi kile au jurthuma ile, mpaka mwanamume akawa hazai tena na mwanamke apate tena mimba na akawa ni mgonjwa kwa sababu ya natija ya kumwingilia mkewe katika wakati wa damu ya haidh. Kwa hiyo kama kitu Mwenyezi Mungu kasema mukiache, kukifanya lazima kina madhara. Mungu akikataza kitu mtu akikifanya tutapata shida. Alipotukataza zina tukawa hatusikii, leo tunatafuta dawa kwa udi na uvumba hatuipati. Na sisi tunaona kwa nini Mungu alitukataza kusema wala taqrabu zina. Leo sisi tunawaingilia wake zetu hata wakiwa katika damu ya haidh. Kwa nini ufanye hivyo wakati Qur'ani imeshasema qul huwa adha, sema ni udhia. Tena angalia, utashangaa Qur'ani inavyoeleza hapa. Inasema wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Katumia neno fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakati wa damu ya haidh. Hakusema waepukeni wake zenu, katumia neno wanawake wote kwa jumla. Anataka kuambia mpaka wale wazinifu ambao hawatosheki na wake zao wa sheria. Anataka kuambia mpaka wale wasiokuwa hawakomi kwa kuzini. Anataka kuambia hata kama siku hiyo unakwenda kuzini, basi umemuona yuko katika damu ya haidh, basi msamehe siku hiyo, iogope siha yako. Si wewe hutaki kumsikia Mungu aliyokuambia usizini, basi siku hiyo unakwenda umemwona yuko katika siku hizo, fa'tazilun nisaa, wanawake wowote. Hajatoa green light ya kwamba ukazini, la, anakuambia mwanamke yoyote, fa'tazilu nisaa fil mahid, waacheni, waepukeni wanawake katika damu ya haidh. Angalia mbele ya aya hizi sasa, aya 20, 222, anasema fa idha tataharna, watakapotahirika. Mwanzo katuambia wala taqrabuhun hatta yatuhurna, musiwaingilie wanawake hao mpaka watakaposafishika. Na kusafishika kwa mwanamke ni kukoga baada ya kusafishika, kukauka kwa damu ya haidh. Na damu ya haidh ni maarufu, na mara nyingine inakuja kwa rangi aina mbalimbali, na wanawake wenyewe wanafahamu. Na kuna damu nyingine sio damu za haidh ambazo zimeshatoka baada ya damu ya hedhi ishatoka ikaendelea na damu nyingine, zile zina hukumu nyingine mbali. Sasa zile mtu anaweza kutumia haki yake kama kawaida, kwa sababu damu ya hedhi imeshakuwa imeshapita na inajulikana ni damu gani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni damu ya ugonjwa au ikawa istihadha, ikawa haiingii katika hukumu ya damu ya hedhi. Sasa mwanamke kutahirika kwake lazima akoge baada ya kumalizika kwa damu ya hedhi. Na kukoga kwenyewe ni kama vile kukoga janaba, ahakikishe katika kila sehemu ya mwili imegusa maji. Watu tunakoga janaba, lakini tunatoka na majanaba yetu, kwa sababu mtu ataingia msalani atakoga haraka haraka. Nywele, wanawake wale wanaozipenda nywele zao, utamkuta masaa mawili yuko kwenye kioo haondoki, anazigusa huku akizipeleka huku, zile haziingii maji, kwa sababu wakati wa kukoga anakoga nusu tu, kuanzia shingo mpaka huku. Nywele hazigusi, kwa sababu zikiingia maji mara kwa mara zinaharibika. Sasa analala kutwa na mumewe, kesho anakoga nusu, kisha anakwenda kusali hivyo hivyo, eti anasali. Wakati unaambiwa janaba, hata kukibakia sehemu kama mfano wa kucha katika mwili, basi halijatimia bado, na bado una majanaba yako chafu, mpaka usafishe kila mahali, uhakikishe mahala palipokuwa maji yanaingia basi yaingie, janaba inakuwa mpaka katika sehemu ambazo mwili umekunjana, uhakikishe unafungua maji yapate kuingia. Labda kitovu chake mtu ahakikishe maji yanaingia, katika masikio huku maji yanaingia, nywele yote imiminiwe maji yawe yameingia katika mwili mzima. Janaba inakwisha au damu ya au Ni tahara ya haidh inapatikana. Kama hakuna maji, mwanamke vile vile anatumia mchanga, na mchanga ule ni kufanya tayammum kama tayammum ya sala. Yaani mwanamke amekosa maji, atapiga dharba moja, atapukusa uso wake, na dharba ya pili atapukusa mikono yake, au kwa dharba moja uso na mikono, kama katika riwaya mbili. Kwa hiyo itakuwa kakosa maji lakini mchanga kapata. Kwa hiyo huu mchanga unatosheleza kwamba yeye keshatahirika kutokamana na tahara au hadathi ya haidh. Sio kuchukua mchanga kukoga. Watu wengine kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikuwa na janaba. Sasa akasikia kwamba kama hakuna maji unatumia mchanga, basi akaenda katika mchanga kama vile akagaragara katika mchanga kama ngamia vile, anajipeleka huku hivi. Kaambiwa sio hivyo bwana, piga tu hivi baadaye umalize. Muislamu hakoge. Sasa unakoga mchanga vipi? Maji ndio ya kukoga, lakini mchanga unapiga darbatun fil wajh wa darbatun fi yadayn, darba moja hapa na nyingine katika mikono. Kwa hiyo fa idha tataharna, sasa wakijitahirisha wamekuwa safi, faatuhunna min haythu amarakumullah, sasa waingilieni wake zenu min haithu, kwa namna ambayo amarakumullah, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Amekuamrisheni vipi Mwenyezi Mungu? Mbele anazungumza nisaukum harthun lakum, aya hizo hizo, wake zenu ni konde zenu. Fatu harthakum anna shi'tum, ziendeni konde zenu vyovyote mtakavyopenda. Anna shi'tum maana yake kaifa shi'tum, kwa hali yoyote mtakayopenda, yani kwa staili yoyote ya kufanya mapenzi mnayoipenda nyie, kwa lugha ya sasa hivi ndo nini nisaukum. Sasa angalia kilima cha mwanzo, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Alafu angalia kilima cha pili, nisaukum harthun lakum. Kule haikuambia fa'tazilu nisaakum, na huku hakuambia nisaun harthun lakum. Ukisimama katika aya za Qur'an lazima uanze kusimama kwa dika, uangalie mbona kule Mwenyezi Mungu amesema nisaukum harthun lakum, kawataja wanawake lakini kaongeza wanawake wenu. Na kule alipozungumza masala ya haidh kasema tu fa'tazilu nisaa, waacheni wanawake, hakutumia wanawake wenu. Ndio yale tulikuwa tunayazungumza kwamba japo mtu anafanya machafu ya zina, lakini kamkuta mtu yuko katika hali ile, basi anaambiwa kana kwamba anaambiwa ayuha zani in lam takhsha Allah, kama hujamuogopa Mungu, fakhaf ala sihatik, basi iogopee siha yako mwenyewe. Si Mungu kutaka kumwogopa alipokuambia usizini, wewe unazini, hukumuogopa, basi siha yako iogopee, usimuingilie mwanamke akiwa katika hedhi. Ndio maana akasema fa'tazilu nisaa, na huku kasema nisaukum, wake zenu, kwa maana kwamba kama si wake zenu msiwaingilie. Ndio kasema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni shamba zenu. Sio kila mwanamke ni shamba lako, kama ilivyokuwa kule mwache kila mwanamke. Hapa wake zenu tu. Alama hii imewekwa ili mtu apate kuona vipi Mwenyezi Mungu anavyochunga haramu isiwe ni yenye kutumika katika ulimwengu. Nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni shamba zenu. Faatu harthakum, nendeni shambani kwenu mkalime, anna shi'tum, vyovyote mtakavyotaka kulima.